One chance never come twice, my dear. Siwezi kukusamehe.
Why me? Why me?
Mwanangu, toka ulivyoondoka umeniambia mama narudi, narudi, ndio je, umeenda kukaa huko siku 3 zote pasipo hata kujali kwamba umemwacha mama ana hali gani. Hivi kweli ndio ulivyofundwa hivyo? Kweli ulivyofundishwa hivyo? Una hata huruma eh? Hujui kwamba mama yako ni hali gani? Ndio umemwachia yule mzee ahangaike, na yeye mzee anahangaikia kula, anahangaikia majukumu ya nje, usafi nje na ndani. Wewe umeondoka huko umekaa, mimi sijiwezi kwa lolote. Unategemea atanisaidia nani? Na nyinyi ndio watoto ambao unategemea mnisaidie.
Wewe mtoto wewe. Yaani inaonekana tangia asubuhi nilivyoondoka hujafanya chochote humu ndani. Cheki mavyombo machafu. Eh? Hata huko ndani sidhani kama umefanya usafi. Hmm? Alafu unajizima data kabisa yani. Hujui we mchumba wa mtu. Eh? Si unalitambua hilo?
Sasa sikielewa nini na mdogo. We mwenyewe unajua nimeenda hadi kule kuomba msamaha lakini imeshindikana. We bado umeng'ang'ania tu mchumba wa mtu, mchumba wa mtu.
Kwa nini umefanya hivyo mwanangu?
Basi mama nisamehe.
Mwenzio ndo toka alivyoondoka hata kurudi hamna.
Habari ya saizi?
Salama za huko.
Mimi nashukuru Mungu, sijui nyinyi hapa.
Kwema.
Huyo naye ndo karudi hivyo.
Sasa umuone hapa kama amerudi.
Kashakula huko mapochopocho. Roho yake safi ndo karudi tena hivi.
Baba, usiniambia nikija huku da utakuwa na nyumba nzuri, una swimming ya kuogelea, mbona hamna?
Wewe umeshaanza matatizo yako, nitakufinyanga finyanga.
Kwa nini sing'ang'anie na huku yule mtu tunamtegemea kwake, pesa zake zinatoka kwake. Tunamtegemea. Alafu uko busy tu na mtandaoni. Una matatizo gani? Ah, shika.
Nini tena mdogo?
Shika uangalie.
Mdogo.
Tena sitaki matatizo kabisa yani. Sijui unanielewa?
Kwani mbona sielewi? Asa huyu naye nani?
Mke wangu. Mambo mengine tutayazungumza ndani, sio hapa nje. Sio kila jambo tu limwage mwage hadharani. Sijui umenielewa?
Baba, taka maji.
Umeanza basi hivyo matatizo yako. Yale yale. Wewe hapa. Haya, nyanyuka twende, maana kikombe kilipo hapa juu kiko wapi?
Mwanangu, hivi mzee anajitambua kweli? Yaani sisi wenyewe hapa nyumbani tu chakula hamna, shida. Leo tunaletewa na mgeni mwingine.
Lako hilo ndo ulibebe.
Ni siri yako nimekupa, angalia. Sio kila mtu tena uanze kubwabaja babaja maneno. Nini ulichokiona kiache kama kilivyo. Utulize mdomo wako. Hatuwezi kutoka kwa Kevi kiasalasala. Lazima tumalizane naye. Tuna hatua tatu. Hii ni ya kwanza, bado mbili.
Mpaka tutimize kutoka kwa Kevi hili jambo.
Usinipigie pigie simu ovyo. Sijui unanielewa?
Sasa Angel, eh? Kwanza kwa ukiona mpaka nimekupiga vile, nilikaa bwana upwiru. Alafu kingine nilikuwa sielewi pale, nilikuwa sijala ujue. Sasa mwisho wa siku si ndio kwa mambo mengine tena hayo. Si bwana, yaani mimi kwanza wewe ulikuwa wapi mpaka nisipige pige simu ovyo jamani?
Unauliza eti nilikuwa wapi? Hilo sio swala la kujua. Ila tu ndo nishakwambia hivyo. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Simu zako ukome. Na hata hela zangu uzione kama kinyesi.
Mama, mbona sikuoni kutembea tembea wala kwenda sokoni? Kwani shida gani?
Sina hata tatizo mwanangu. Unatamani unione siku natembea? Mimi sina tatizo lolote. Nimeamua tu mwanangu. Ndio maana unaona tunataka kupumzika na watoto na wewe umekuja. Anana Ifati. Watoto wote nitembee niende wapi? Eh? Yaani mimi ni mzima. Ila hivyo siku nitajitolea. Nitakwambia mwanangu, mtoto tukatembee, tukanunue vitu huko sokoni. Yaani mimi sina hata tatizo. Umesikia mama? Yaani hapa tu mimi mwenyewe tu sitaki hata kuondoka. Ndio maana naambia nitoeni nikae hapo. Sio kama napenda. Na. Ila niko mzima kabisa.
Mbona ni mabwako? Yaani imefika stage unagusia kuhusu hela kwamba mimi nisitumie hela zako. Ah, mimi nitakula wapi mtoto wa watu? Hebu naomba unisamehe kwamba mimi kama nimekukosea. Samahani sana, umesikia? Wewe tu naomba punguza jazba. Unajua Angel, kuja kuniacha mimi nitakuja kuumia roho. Umeona? Unajua umia sana, ogopa sana mimi nikiwa nalia kwa ajili yako. Umeona? Alafu kingine sura yenyewe ilivyokuwa mbovu hii, sura yenyewe ya baba hii, mimi nitapendwa na nani? Na upili nitaupunguza wapi? Hebu achana nayo mambo. Umeona tena navolia hivi, si ndio? Hebu kwanza naomba nisamehe. Samahani.
Eti nitakufa na njaa. Sasa wewe njaa zako wewe zinanihusu nini mimi? Eh? Unavyofikiria wewe kwamba utakufa sijui utakufa na njaa, eh? Kwamba mimi ndo nitafanya nini?
Mama, mama, mnaliona ile litoto lenu eh? Yaani limeingia chumbani kwangu, katoa nguo zote za kwenye kabati, za kwenye matenga, kazishusha chini. Alafu kachukua mtandio wangu, mimi nataka nivae. Mimi nataka nitoke sasa hivi, nataka nivae nini? Aya sawa. Kwa hiyo mimi nitoke nje niende nikatangaze bichwa langu, jamani nauza limekuwa tangazo la taifa. Siku nitakuja kumpiga makofi mtoto humu ndani alafu tuonane wabaya.
We dada, kumbe una roho mbaya hivyo. Kwani mimi nimefanya kosa gani mama? Si nimevaa tu mtandio.
Nia mwanangu. Huyu ni mtoto, unatakiwa mueleweshe. Hajafanya kosa kuchukua mtandio ili ajifunike. Kama kakosea basi kusanya hizo nguo zihifadhi vizuri, ila siku nyingine mueleweshe.
Nisikilize Chimbinga. Hizo habari sijui nitakufa na njaa, sijui nitafanya nini. Mimi hazinihusu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Nafikiri tumeelewana.
Angel! Angel! Ah!
Ila mimi mnafiki. Ah. Eti ndio nilikuwa nalia tena hapo. Nitakula. Ah. Njoo basi kidogo niongee na wewe kitu kimoja. Eh? Ah, niache unafiki bwana. Ah.
Yaani mama leo namtetea huyo mtoto. Yaani mimi nikajua unanitetea mimi, unamtetea mtu hata umjui kama kaokotwa, kama katoka mji gani, katoka mkoa gani, unamtetea tu. Yaani wewe mtoto nadhani uvijui vichwa vya humu ndani. Siku vitakuja kukunyoosha wewe alafu utaeleza. Endeleeni.
Ah, umaskini wangu umewatia kiburi, mnanipaka matope.
Ah, na utu wangu umeovya jeuri, unaona ule wangu. Wewe vipi? Sherukani. Sasa shangaa. Bwana una kajoli kakatiza wa. Nikajiuliza huyu katoka wapi? He? Ngwani waendani. Nakuja hapa nakuta ndugu wewe unalia.
Nisilie bwana.
Unalia.
Ah, unajua ndugu yangu mapenzi haya hawezi kuniumiza hivi. Mimi nilie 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 na nini?
Ah, unalia bwana, unalia, angalia angalia, unalia bwana.
Ndugu yangu kweli. Nisilie bwana. Ah.
Kimekulamba. Ah, tayari. Yeah, mwangalie.
Kwani wewe ulikuwa karibu?
Yaani unajua kinachonishangaza mimi nini? Yaani ulivyo sura yako, muonekano wako, sio kulia.
Sikiza nikwambie mwanangu, huyu ndo dada yako, umeelewa? Wako hawa wawili, mmoja aliondoka kutembea hajarudi mpaka leo, sijui kaenda kuyangia wapi. Huyu ndo aliobakia. Ni vita, ila naomba umzoee. Sawa mama? Nitakununulia mtandio wako siku nikinyanyuka hapa nikikwambia na tuondoke mwanangu, ujue naenda kukutafutia mitandio na nguo nyingi. Sawa mama eh? Mzoee sawa eh? Siku nyingine ukitaka kitu muombe. Sawa mwanangu?
Sasa wewe ndugu yangu unaanza kuni huo ni ukorofi sasa.
Eh?
Kwa hiyo ina maana ule mchezo unaofanyika hapa na ule msingi niliopewa umeniona.
Eh, sasa nisikuwepo vipi? Kata nilikuwa nyuma pale. Wewe mimi nimetoka zangu hivi, sawa? Kutoka zangu hivi hapa nafika pale nakuta yaani mimi nafika kama kwenye movie za Kihindi wanaandika intermission. Ile unafika tu mpa unakuta ndo na singi sasa. Koma. Likaenda slow motion hiyo. Ah! Yule dada anapiga singi.
Ndugu yangu, ule kweli ni msingi ndugu yangu. Wewe kumbe ulikuwepo.
Yaani kama ule msingi sasa umechanganywa zege, nondo na kokoto, kwa sababu ule ni msingi ambao umejaa, ni msingi Pro Max. Kama kaeka mikono miwili. Naona mtu huu.
Ah. Aibu jamani, jamani duniani huku.
Hapa jambo langu hili. Yule ndo shemeji.
Ndugu yangu, haya kuhusu. Kwa sababu wewe hapa umekuja kuhifadhiwa ili uondoke kesho. Sawa? Kwa hiyo hapo kinachofuata wewe fanya mambo yako. Sawa? Nenda na shughuli zako, achana na mimi.
Ya shukrani. Lakini mimi nilikuwa nauliza jambo zuri kwa sababu mimi nikijua, umeona sasa mimi ndo mfano najua. Mimi nakuombea msamaha kwa sababu mimi kwenye uongeaji niko vizuri. Mimi nimepitia ushenga. Mimi nimepitia utaarifa ya habari. Najua kumconvince mtu na kumshawishi kumweka kwenye reli.
We baba, hebu achana na mimi sawa? Kumbuka unaongea na mwenye chumba hapa sawa? Nitakuja kukuaibisha.
Ah, sawa. Ila wewe msingi ndugu yangu. Oh, nikauweka slow motion pale. No.
Nikatamani ni udake. Bichwa. Nani? Akuua yule. Si mkulia yule.
Alafu huyu mbwana nipanda mimi kichwani. Unajua kama mimi ndo mwenye chumba hapa. Nitakuja kumfukuza. Yaani kumbe nimeleta limbea humu ndani. Na mbona ni mabwako nimejichanganya. Ngoja. Huyu ataisoma namba. Akiondoka kesho arudi ng'o. Ah, brother Kevin.